Mtazamaji, kwa jina naitwa Mwalimu Ayubu Idi Mangi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Agape Dar es Salaam. Hii ni shule ya mchepuo wa Kiingereza. Ninaongea hapa kusudio ni kuelezea safari yetu ya kujifunza kwa vitendo, yaani hizi ni study tour. Lengo letu tunaenda uwanja wa ndege, tunaenda kujifunza usafiri wa anga, hii ikiwa sehemu ya extra curriculum, yani kujifunza nje ya darasa. Hii ni sehemu ya kumwandaa mtoto kuwa mwanafunzi mahiri, hasa kupambana na ushindani wa soko la dunia la sasa hivi, na haswa kuegemea kumwandaa mtoto katika soko la kujiajiri ama kutengeneza ajira na kuajiri wengine.
J Dollars Beats.
J Dollars Beats.
Tumekuja hapa ziara, tumetembelea uwanja wa ndege tukiwa wageni wa Shirika la Ndege Tanzania ya Tanzania. Kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza, wana huduma nzuri sana. Lengo letu kubwa ni kuwaleta hapa watoto kujifunza shughuli za nje ya darasani, extra curriculum, na kuwapanulia wigo, lakini pia kuwachochea wawe na bidii kwa wanapopanda ndege na wanapoona vitu vizuri wanaweza kusoma. Mbinu hii ni muhimu zaidi kuliko kutumia viboko. Ni kuwapeleka ziara za kimasomo, study tour. Sisi tuna utaratibu kwenda ziara zaidi ya 16 kwa mwaka kwa madarasa yote, lakini tuna program zingine kama vile mziki, study za maisha. Lengo letu ni kuandaa watoto waweze kutengeneza ajira ama kujiajiri, si kupata A peke yake. A wapate, lakini pia wawe na uwezo wa kujiajiri. Hivyo basi tumewaleta hapa uwanja wa ndege na tutawapeleka ziara zingine, lakini hii ilikuwa ziara muhimu kwetu kubwa, watoto wamefurahia. Hivyo hata wazazi tunawakaribisha kuja kujifunza mambo mengine kwetu, hata tunawakaribisha na wageni wengine kututembelea tukiwa kule. Na kwa sasa tunakaribia kuanzisha bweni, kwa hiyo mtu ataweza kusoma hata akiwa mkoa wowote. Hivyo basi tuna huduma zingine, kwa mfano kusoma kwa online, tunaweza kutoa huduma ya elimu kwa njia ya mtandao, yani kwa digital learning tuko vizuri. Tunajivunia walimu wenye uzoefu, lakini pia tunajivunia rasilimali tulizonazo. Tuna usafiri mzuri, tunatoa huduma ya chakula kizuri, inamwezesha mtoto kusoma. Watoto wapo huru, wanaweza kujifunza. Kama hivi tumewaongezea wigo wa kuelewa usafiri wa anga.